Awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwa kutufikisha hapa leo wote tukiwa ni wazima wa afya njema. Kikubwa siku ya leo napenda niwaambie Watanzania wenzangu kwamba Red Cross Tanzania au Tanzania Red Cross Society itakuwa na sherehe ya kuadhimisha miaka 62 ya Red Cross Tanzania. Kwa hiyo maadhimisho ya sherehe hii itafanyika mkoani Dodoma, ambapo pia tunasherehekea miaka 62 ya Tanzania Red Cross Society. Kwa hiyo tunataka nichukue nafasi hii kuwaalika Watanzania wenzangu kwa ajili ya kuweza kusherehekea na sisi. Na maadhimisho haya yatafanyika katika ukumbi wa Jakaya Kikwete Convention Center Dodoma, mkoani Dodoma, na tunategemea kuanza kuanzia saa 1 asubuhi mpaka muda utakao kuwa tumefikia mwisho wake. Lakini tumemkaribisha Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwa mgeni rasmi na ameridhia kuwa na sisi katika siku hiyo. Kwa hiyo napenda niwakaribishe Watanzania wenzangu kuja kushiriki na sisi. Kwetu sisi ni siku muhimu sana kama wana Red Cross. Na tumaini nyinyi wote mnajua Red Cross ni nini na tunafanya nini. Kwa hiyo tunakaribisha Watanzania mje muone shughuli zetu, mje msikie mafanikio yetu, mje muone kazi ambazo tunafanya na ambazo tunakusudia kuzifanya. Lakini sambamba na hilo tutakuwa na matukio mbalimbali siku ya sherehe hiyo. Kwanza kutakuwa na sherehe kama sherehe, tunashereheka, tunacheka, tunafurahi pamoja. Lakini kingine tutakuwa na matukio kama tumetegemea kufanya kuwapa volunteer wetu. Unajua nguvu kubwa ya Red Cross ni volunteer. Tunategemea kuwapa award volunteer wetu kwamba kwa volunteer mkoa ambao umeweza kukusanya wanachama wengi kwa ajili ya kuwa memba wetu, tutawapa award. Lakini kuna mkoa ambayo katika activities ambazo tunazifanya umeweza kukusanya damu nyingi kuanzia kipindi tumeingia madarakani, uongozi uliopo saizi wa bodi ambao ni miaka 5, 2019 mpaka 2024, tutawapa award kwamba mkoa huo unasema tukilinganisha Tanzania nzima umekusanya like labda unit 5,000 za damu, wakati mkoa mwingine umekusanya unit labda 2,000. Kwa mkoa ambao utakuwa umefanya zaidi tutawapa pia award. Lakini tutaangalia pia mkoa ambao umehamasisha upandaji wa miti na utunzaji wa miti, au pia tutawapa award yao. Kwa hiyo tutakuwa na awadi mbalimbali, hizi nimetaja tu chache kwa siku hiyo. Kwa sio tu event ya kutusikiliza, lakini pia kwa awadi volunteer wetu. Tunaamini nguvu yetu kubwa ni volunteer, tunaamini volunteer wana nafasi kubwa sana katika kazi zetu. Kwa ni lazima tuwasupport, lazima tu appreciate wanachokifanya na kushirikiana na Watanzania wote ambao watakuwepo siku hiyo. Nadhani mtaona nguvu ya volunteer. Kwa hiyo makusudio yetu ni kwamba tutakuwa na waalikwa kama 4,000. Katika hao 4,000 ndani yake kutakuwa na volunteer Tanzania nzima watakuwepo pale, ambapo pia tutakuwa nao pamoja. Lakini tumealika wageni mbalimbali, tutakuwa na mabalozi, tutakuwa na watu wa UN agencies, tutakuwa na wadau wengine pia kutoka nchi zingine Red Cross duniani watakuja pia kuwa na sisi. Kwa hiyo ni watu wengi ambao watakuwepo. Kwa hiyo tunaomba umma wa Tanzania uweze kutujoin kwa ajili ya kukaribisha wageni wetu na kusikia kazi zetu ambazo tunazifanya kama Red Cross.
Kwa majina naitwa Alfred Mwanjari, ni kaimu mkurugenzi msaidizi idara ya maafa hapa Tanzania Red Cross. Kwenye swala zima la damu salama, mwanzoni kabisa historia tulikuwa tunakusanya sisi kama Red Cross moja kwa moja toka kwa wananchi, lakini baadaye Wizara ya Afya ikaamua kukichukua kile kitengo, lakini kwa nia nzuri tu sisi tukabakia na uhamasishaji. Kwa sisi kazi yetu kubwa ni kufanya hamasa, kwa sababu tuko kwenye jamii na tuna volunteer wengi ambao wana huo ujuzi, lakini kwa kipindi cha hii miaka 5 tumeweza kukusanya uniti 74,000, kufanya hamasa ziweze kukusanyika uniti 74,000 mpaka sasa hivi, na lengo letu kubwa ni kuhakikisha tunafikia 1% ya total population ambayo ina watu milioni 66 mpaka sasa. Kwa hilo ndio lengo letu kubwa. Aidha awe anatoa damu mara moja au mara mbili ndani ya mwaka.
Tuna mafanikio mengi ambayo tumeshayapata. Mafanikio mojawapo ni kwamba ongezeko la wanachama. Kama Red Cross tunategemea kuwa na wanachama wengi na volunteer. Kwa ongezeko la wanachama ni kwetu sisi ni tukio, ni mafanikio makubwa sana. Ukiangalia kabla ya uongozi huu kuwa madarakani tulikuwa na wanachama 8,000. Sasa hivi tuna wanachama 600,000.
Kwa hiyo nikiangalia kwenye takwimu ni wengi sana wameongezeka. Lakini nikiangalia pia ujenzi wa maofisi. Tulikuwa na ofisi chache. Sasa hivi tuna ofisi karibia mikoa 19. Na malengo yetu ni kuwa na ofisi nchi nzima. Nikisema ofisi sio kwamba hizo sehemu zingine hakuna ofisi, zipo ambazo tumerent, tumepanga, sio za kwetu. Kwa hiyo tunategemea mpaka mwisho wa mwaka huu tuwe na ofisi Tanzania nzima. Lakini pia tulikuta kulikuwa kuna viwanja kama 42. Mpaka sasa hivi tuna viwanja 189. Hatujajenga lakini vipo. Kwa hiyo hii pia ni mafanikio ambayo naweza nikasema. Tulikuwa na action team mikoa mikubwa tu. Sasa hivi tuna action team Tanzania nzima. Yaani nikisema action team namaanisha timu ya uokoaji. Kwa mfano tulisema kulikuwa na Hidaya, tuliandaa timu ikawa iko kule. Ilitokea sijui hizi cyclones, ilitokea mafuriko Hanang, tulikuwa na action team kule Hanang. Ikitokea leo Lindi kuna changamoto, tuna action team ambayo inakuwa ni front line kwa ajili ya kusaidia. Kwa hiyo tumekuwa na action team Tanzania nzima kutoka kwenye ngazi ya taifa mpaka kwenye ngazi ya kijiji. Kwa hiyo hii ni mafanikio kubwa sana. Nasema hii ni mafanikio makubwa kwa maana ya kwamba inaturahisishia ufanyaji kazi wa sisi kama Red Cross. Tumejikita kuandaa timu kwenye kila mkoa, kila wilaya, kwenye kila kijiji kuwe na watu ambao wako pale kama mafocal person. Kwa hiyo sisi ni rahisi. Kwa hiyo tukisikia tu leo kuna changamoto hii, mnashangaa kwa nini Red Cross ya kwanza kufika, kwa sababu tayari ule mkoa au wilaya ina watu wake. Kwa hiyo sisi ni mafanikio, ni fanikio kubwa kubwa sana. Lakini nikiongelea kwenye miradi, nimesema miradi ambao project kubwa ambazo tumezifanya. Sisi kama Red Cross tunajivunia kwa miaka 62 tumekuwa tukitoa huduma za afya kwenye kambi za wakimbizi. Tulikuwa kwenye kambi kuanzia kambi ya Rugufu, kambi ya Msabila, kambi ya Nduta, kambi ya Mtendeli, Nyarugusu, kote tumekuwa tukitoa huduma za afya. Na sasa hivi tuko kwenye kambi ya Nyarugusu, iko Kasulu. Tunatoa huduma ya afya. Tuna run hospitali kubwa sana pale ambayo ndio inafanya operation, ina huduma ya upasuaji, ina huduma ya mama, ina huduma ya watoto. Ni hospitali kama hospitali. Kwa sisi kwetu hii ni one of the mafanikio kwamba kuaminiwa na UN ambao wanahusika na wakimbizi UNHCR, sisi kuweza kutoa huduma makambini. Lakini kingine kama mnakumbuka, waandishi wa habari, mwaka tulivyokuwa na mlipuko wa COVID, TRCS iliingia kama kutoa awareness kwa wananchi kwa ajili ya kuhamasishaji wa kupima. Mpaka leo hii nasema hii kwetu sisi ni mafanikio. Kama mnakumbuka kulikuwa na Watanzania wengi walikuwa wanaogopa kupima, wengine wanasema tukipima tutakuwa tukichanja tutakuwa mazombi, tukichanja sio itatokea nini baada ya muda. Lakini tulivyoingia kazini kwamba kuhamasisha Watanzania kupima, na kama mnakumbuka mama mwenyewe rais wa nchi alitoa mfano wa uchomaji wa chanjo, na sisi tukaanza kumsupport mama kwamba mama ameonyesha mfano, na sisi kama Red Cross ni kisaidizi cha serikali tunahamasisha Watanzania katika kuchanja. Hiyo kwetu sisi ni mafanikio sana tuliyopata. Watu wengi walijitokeza kupima, watu wengi walijitokeza kuchanja. Kwa kwetu sisi ni mafanikio makubwa. Kwenye mradi ulikuwa unaitwa ni Saving Life, unaitwa SLOL. Lakini kingine mafanikio hata nyinyi wenyewe mnaona hapa recently kulikuwa na mafuriko ya Hanang ambako Red Cross imehusika katika uokozi, katika kutafuta watu wale ambao walikuwa wamepata majanga, lakini katika kuelimisha wananchi wa pale, lakini vile vile kikubwa zaidi tunasapoti serikali katika kujenga nyumba 35 za waathirika wa mafuriko ya Hanang. Kwa sisi kwetu hiyo ni kitu kikubwa sana, kwa sababu ukiangalia taasisi ambazo zimejitokeza kujenga nyumba ni serikali na sisi, hajatokezea mdau yoyote ile kujenga nyumba. Kwa sisi kwetu tunasema tumepata mafanikio, lakini sijivunie upande wetu mafanikio. Sisi tukiwa tunafanya kazi behind, kuna watu ambao wanatusupport. Kwa hiyo tumekuwa na mashirika mengi ambao wanatusupport. Sisi kama Red Cross tunategemea miradi yetu kupata fund kutoka kwa watu au kupata Kiswahili fasaha nisemeje, kupata hela kutoka kwa watu. Kwa hiyo lazima niwataje. Kwa mfano kwenye mradi huu wa Hanang ambao tunajenga nyumba 35, tuko na IFRC, International Federation of Red Cross and Red Crescent, ambao ndio wamesponsor nyumba zote. Sisi ni watekelezaji wa huo mradi. Kwa hiyo nisisite kuwataja, ni watu ambao ni watu ambao wamekuwa na sisi bega kwa bega kwenye matukio yetu yote. Ukiangalia Rufiji, tumekuwa nao kule kwa ajili ya kuangalia wananchi wa Rufiji. Ukiangalia kwenye mafuriko kuanzia hiyo miaka ya mbali kabisa, kipindi cha Manjingu na wapi huko Mtwara na Lindi tumekuwepo. Kwa muda wote wamekuwa na sisi wakitusupport katika kufanya shughuli zetu. Kwa mafanikio ni mengi, nikianza kuyataja hapa hatutamaliza. Ni mengi sana ndani ya miaka 62.